Rais William Ruto amezindua mpango wa mafunzo kwa vijana katika sekta ya makazi ya nyumba bei nafuu, ukilenga kuwapa vijana ujuzi na fursa za ajira. Mpango huo, kulingana na Rais Ruto, utasaidia ajenda kuu ya serikali ya kutoa makazi nafuu na kuwahamasisha vijana wataalam kuchangia maendeleo endelevu ya makazi na miji nchini.
Rais William Ruto amezindua leo mafunzo ya kazi yanayolipwa chini ya mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ukilenga kuwawezesha vijana na kuunda ajira. Mpango huu unalenga kuharakisha ujenzi wa nyumba za bei nafuu na kuwapa vijana wataalamu uzoefu wa vitendo katika sekta ya makazi inayokuwa kwa kasi nchini Kenya.
We are bringing on board and hiring another 4,000 graduates, fresh graduates from our universities and TVET to work with us under your firms so that you can supervise them, and we are going to work out a framework where you take responsibility for what they do and also make sure that they acquire the skills in the marketplace.
Vilevile Rais Ruto alisema kuwa watu wanaoishi katika mitaa duni watapewa nafasi ya kuanza kunufaika na mipango ya makazi nafuu. Alipokuwa akizindua mpango huo, Ruto alisema kuwa mpango huu unataka kuboresha mitaa duni, kuwapa watu wa maeneo duni nyumba nzuri, huduma muhimu na umiliki salama wa nyumba.
Share one toilet for pay. The biggest thing they said was, "For once, I have a toilet to myself." You know, you people, you have four, five toilets in your house. You take that for granted. You don't think about it. You know? Go share a toilet with another two, three families and then you will know the indignity.
Waziri wa Ardhi Alice Wahome alitetea mpango wa mafunzo ya serikali na kusema wakosoaji wanapunguza umuhimu wa mpango unaendelea kwa kasi. Alifafanua kuwa hazina imetoa shilingi bilioni 1.5 kusaidia ujenzi wa nyumba 200,000.
Treasury has already approved this program, so even as you announce these jobs, Your Excellency, Treasury has secured 1.5 billion for this internship. And obviously, I think we have time there then to think and see where these interns go after the 12 months. We don't want to leave them outside, I mean, to leave them after that.
Charles Hinga alikubali kwamba vijana wengi wanakumbwa na ukosefu wa ajira na uzoefu wa kazi, ambayo ni kizuizi kikubwa kwa maendeleo yao. Aliwahakikisha kwamba mpango wa mafunzo ya kazi ulioanzishwa una lengo la kuwapa vijana fursa za kupata ujuzi wa vitendo na kuwawezesha kushiriki katika sekta ya makazi inayokuwa kwa haraka Kenya.
There are people who have said, "Stop the housing, focus on manufacturing, focus on jobs." What they don't realize is that you can't manufacture for nothing. You must have a consumptive demand. And the consumptive demand is here is providing dignity to every Kenyan. And as we solve the problem of dignity, you've then anchored the manufacturing program that we need.
Mpango huu unaleta matumaini kwa vijana wa Kenya, ukiwawezesha kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya kazi na kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa. Edna Nerea, Runinga ya KU.